Habari za wakati huu na mpenzi mfuatiliaji wa Simulizi Planet. Karibu sana katika sehemu ya pili ya simulizi nzuri sana ya Ndoto Yangu Maisha Yangu, My Dream My Life. Katika sehemu ya kwanza ya simulizi hii tuliishia pale ambapo kijana Dickson alikuwa amemuita mhudumu wa ndege na kuanza kumnong'oneza. Samahani, naitwa Dickson Bonaventure. Mhudumu huyu wa ndege kwa ukarimu na sauti ya kuvutia anamwambia Dickson,
Oh, usijali Dickson. Niko hapa kwa ajili yako, wewe na abiria wengine ili ufurahie safari yako. Kama utakuwa na tatizo au unahitaji msaada wa aina yoyote ile, tafadhali usisite kuniambia ili niweze kukusaidia kwa usahihi.
Maneno haya ya mhudumu wa ndege yanamfanya Dickson kupata ujasiri wa hali ya juu na kumwambia mhudumu huyo kile kilichomo ndani ya moyo wake. Kama nilivyosema, naitwa Dickson. Nina ndoto ya kuwa rubani wa ndege. Samahani, naomba niende kwenye chumba cha marubani ili kuona anavyoendesha ndege. Mhudumu huyu wa ndege ambaye kwenye uniform zake ana kitambulisho kinachoonyesha jina lake kuwa anaitwa Christina Mdeme, alimwambia Dickson kuwa kapenda sana ndoto yake ya kuwa rubani na akamweleza kuwa kawaida huwa hairuhusiwi mtu kwenda kwenye cockpit, yani chumba cha marubani wa ndege, lakini akamwambia ataenda kuongea na marubani ili kuona kama anaweza kuruhusiwa. Dickson mara baada ya kusikia hivyo toka kwa Christina, haraka haraka akasema, Mwenyezi Mungu nisaidie, ombi langu likubaliwe. Wakati Dickson akiwa anaendelea kusubiria jibu toka kwa mhudumu wa ndege, ghafla sauti ya rubani inasikika. Come on, ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Due to weather condition, we will shortly be experiencing some turbulence for like 10 minutes. Please return to your seats and fasten your seatbelts. Thank you. Rubani wa ndege amewaomba abiria wote kuhakikisha wanakaa kwenye viti na kufunga mikanda yao, kwa sababu wanatarajia ndani ya muda mfupi kutakuwa na mitikisiko kutokana na hali ya hewa kutakuwa si nzuri sana, mitikisiko ambayo itadumu ndani ya muda usiozidi dakika 10. Kama wewe ni msafiri wa ndege wa mara kwa mara, basi utakuwa umeshakutana na hali hii ikitokea na namna ambavyo mambo huwa angani. Ni hali ambayo wakati mwingine inaogopesha kidogo, na wengine huwa wanamkumbuka sana Mwenyezi Mungu katika kipindi hiki. Kwa dakika kama 10 hivi, ndege ilikuwa inatikisika kiasi na baadaye hali kutulia na alama za kufungua mikanda zikawashwa kuashiria kuwa hali sasa ni shwari na abiria wanaweza kuendelea kufurahia safari yao. Christina huku akiwa na tabasamu kama kawaida yake, anarudi kumpatia majibu Dickson na kumwambia kuwa marubani wamekubali aende kwenye chumba cha marubani ili kuona namna ndege inavyoendeshwa. Dickson kwa furaha sana, huku akiwa haamini alichosikia, Anakwenda kwenye chumba cha marubani. Katika chumba hiki cha marubani anashangaa kwelikweli, huku akiangalia pande zote, na kwa upande wa mbele anaona anga tu lisilokuwa na mwisho. Katika safari hii rubani mkuu ni Alex Mtungi na rubani msaidizi ni Aisha Ibrahim. Marubani hawa wanamwonyesha na kumwelezea kijana Dickson matumizi ya vifaa mbalimbali vilivyoko katika chumba cha marubani kama vile air speed indicator, control wheel, direction finder, primary flight display, altitude indicator, rudder display na throttle lever. Marubani hawa mara baada ya kumwelezea kwa kifupi sana Dickson kuhusiana na vifaa mbalimbali vilivyo katika chumba cha marubani, wanamuhimiza asome sana na afanye sana vizuri katika masomo yake, na hakikisha anapokwenda A-level anasoma PGM, yani Physics, Geography and Mathematics, ili aweze kuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kusomea urubani pindi atakapojiunga na masomo ya chuoni. Dakika 20 baada ya Dickson kuwa ametoka katika chumba cha marubani, ndege iliwasili salama katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Nje ya uwanja wa ndege, Dickson pamoja na wadogo zake na wazazi wao walipokelewa na baba yake mkubwa Dickson, Bwana Jacob, ambaye ni kaka yake na baba yake Dickson. Ilikuwa ni furaha sana ndugu hawa kukutana pamoja. Walikumbatiana na kufurahi kwa pamoja. Usiku Dickson akiwa kitandani tayari kwa kupumzika, huku akitafakari siku nzima ilivyoenda. Ghafla anakumbuka kuna kosa kubwa sana kalifanya katika safari yao. Ni kosa ambalo anajilaumu sana ni kwa nini kalifanya, na anajutia sana kufanya kosa hilo. Mpenzi mfuatiliaji wa Simulizi Planet, unafikiri ni kosa gani ambalo kijana huyu kalifanya? Na je, lina madhara kiasi gani katika ndoto yake na maisha yake kwa ujumla? Kwa majibu ya maswali haya na mengine mengi ambayo unajiuliza hivi sasa, na kusihi sana tukutane katika sehemu ya tatu ya simulizi nzuri sana ya Ndoto Yangu Maisha Yangu, My Dream My Life.
Simulizi Planet.
Elimika, burudika.
Tufuatilie katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook,
@SimuliziPlanet, @simulizi_planet, @SimuliziPlanet.
Instagram na Twitter